Tuangazie taarifa ya Swahiba Mnafiki ambapo polisi mjini Nakuru wanamzuilia mwanamke mmoja kwa tuhuma za kuiba mtoto kaunti ya Nakuru. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 30 anazuiliwa kufuatia tukio hilo lililotokea wiki 2 zilizopita. Marian Nyambura anatuarifu kwa kina.
Kwa kutazama picha zake Promise Mutura utapata taswira kamili ya jinsi mtoto huyu mwenye umri wa miezi 6 alikuwa kipenzi cha wengi tangu kuzaliwa kwake. Familia yake ikisema kuwa mwana wao alikuwa mcheshi na aliyewaleta watu pamoja, lakini siku 12 zilizopita raha ikageuka na kuwa karaha baada ya rafikie Ann Nyambura kugeuka na kuwa adui, kwani alitoweka na mwanawe.
Ilikuwa tarehe 6 Thursday asubuhi. Sasa nikiendea mandazi kwa gate, tukakutana na rafiki yangu ambaye anaitwa Esther. Venye mimi ndio nilikuwa nalipa mtu wa tuktuk, nikamtolea 200. Kaniambia hana change, labda niende niombe change. Nilienda kuomba change mimi peke yangu, kurudi kauliza mtu wa tuktuk ako wapi huyu Esther, akaniambia ako hapo nyuma ya pick up amenini amesimama.
Punde tu Ann Nyambura, mama ya watoto watatu, alipofahamu yaliyojiri, aliripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Central mjini Nakuru. Baada ya muda mchache, mshukiwa akakamatwa, ila kufikia sasa bado mtoto huyo hajulikani aliko.
Nikapata simu mgeni kwa simu yangu, ndiye akaniambia ni Mama Jose, nikipie town, Esther ameiba mtoto. Wakati alinipigia nisikia nimeshtuka sana.
Nyambura alimfahamu mshukiwa tangu mwezi Mei mwaka jana baada ya Esther kuhamia eneo hilo na kujenga usuhuba, na japo baadaye alihama, urafiki wao uliendelea na kila alikoishi baadaye jina likawa tofauti.
Mama aliingia hapa jana tarehe 5 na akahama Januari tarehe 25. Nilimjua kama Bosibori, akasema yeye ni wa Rwanda.
Walikuwa wamehama wiki moja nyuma. Esther akakaa hapo 30 minutes akadanganya watu wameachana na mzee.
Naibu kamanda wa polisi Fanton Analo anasema wanaendelea na uchunguzi.
She was arrested after the incident, but she was not arrested with the child. She's in our custody, pending before court and pending investigation.
Kwa wiki 2 sasa, familia ya Eliud imekosa lepe la usingizi, wasijue mwanao aliko na hali yake. Kwa sasa wana matumaini kwamba atapatikana. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, eneo la Rhonda, Nakuru Magharibi.